Fashion ya dread.
Lakini at least wiki moja, wiki mbili unaenda una repair, unabadilisha muonekano. Yeah.
Sawa. Wanasemaga wengi, hii imekaaje upande huu wa kwenu huku? Wengi wanaofanya dread ni watu ambao kama wamepotea hivi au hii imekaaje huku?
Zamani ndo watu walikuwa wanaamini hivyo kwa sababu dread zamani ilikuwa ni dini, yani tuseme ni taasisi ile ni dini. Na ndio maana kuna wengine wanakuambia hatuli nyama. Sasa ile wengine wakasema bwana ukila nyama nywele zinakatika. Haiko hivyo. Watu ambao hawali nyama ni wale ambao wana imani ya Kirastafari, ambao wanaamini unapokula nyama, nyama inaongeza hasira. Wanadai mnyama anapochinjwa ile nyama inakuwa na mitetemo. Wao wanaamini kwamba ile mitetemo inaendaga mpaka kwenye ubongo. Na rasta kabisa ni mtu ambaye yeye analinda amani. Sasa ukiwa na hasira huwezi kuilinda amani. Na ndio maana wakawa wao hawali nyama. Lakini sio kwamba eti ukiwa rasta lazima unatumia majani au nini, sio kweli. Sasa hivi imekuwa ni fashion, watu wanabadilika. Yes.
So kwa mfano bunda kama lile wewe unaweza kutumia muda gani kumtengeneza mtu mpaka akawa rasta hiyo hapo?
Kama nywele nimeshaziandaa ziko tayari, natumia masaa 2.5. Kama nywele sijaziandaa kwamba naanza kuzitengeneza kichwani mwake, yanafika masaa 5 mpaka 6.
Mimi natamani nijue urefu gani wa nywele unaweza ukastahili kuweka hizo rasta.
Yes. Mtu nywele yake at least iwe na nchi mbili. Nchi mbili kwa haraka haraka unaweza ukaangalia hata kwenye kidole tu, kidole chako unahesabu hizi pingili. Nchi mbili inaweza ikawa inafika labda hapa. Hii ndo nchi mbili. Kwa hiyo ni nywele ndefu ambayo inafaa kushika kwa ajili ya kuunganisha nyingine juu yake.
Kwa maana yake wewe nywele zako zilivyo sasa hivi wewe huwezi ukaweka dread.
Kwa mimi kwa sababu mtundu naweza nikaunga. Kwa mimi naunga kwa sababu lazima nitatengeneza nyembamba zaidi ya hii. Ikiwa nyembamba pia nchi zinapungua. Yes.
Sawa, kuna zile dread za kwenye kidevu. Ushawahi kuziona zile? Zimekaaje?
Zile ni marastafari kabisa ambao wana imani yao.
Wewe huwezi uweki bwana, uharibu imani ya mtu.
Ile mimi hapana, kwa sababu ile haijakaa kifashion sana, imekaa kikacha zaidi. Yes.